Gidi, jana nimekuwa na rafiki zangu kwa matanga. Kuna jamaa ametoka Marekani, Massachusetts. Alipigia story moja akaniambia Wakenya ni watu wa ajabu sana. Anasema kuna Mkenya moja, wajua kule vile wanavyoserve vileo.
Kule Marekani.
Yes, kuna ile keg. Kwa hivyo unanunua keg pamoja na ule mtungi wake. Sasa Mkenya moja akaona, ah, hii keg ndaiacha kweli. Akachukua akaenda nayo, alafu akaiweka kwa driver, kwa nini passenger seat, akaiweka seat belt. Sasa akadrive kufika mahali polisi wakamsimamisha.
Ameka keg akavalisha seatbelt.
Seat belt, alafu sasa unajua ina mrija wake. Sasa yuanywa naendesha. Sasa kufika polisi kumsimamisha, polisi kuja kuangalia akashtuka, yani alicheka kweli.
Polisi.
Akaita wenzake, "Come guys, come guys, this is, I've never seen this in my life, man." Unajua Amerika vile ushtuka. "I've never done, I mean, guys, what the hell is this, man? Since I was employed in forces 21 years, I've never seen this, man." Sasa yani alikuwa na staajabu, jamaa mvalisha keg mshipi, seat belt na yuanywa. Sasa wale polisi waitana, "Guys, come and see, man, this is ridiculous."
Okay, alafu ikakuwaje?
Wakasema, "Man, man, we not gonna arrest you, man. You go, you go, man. We, man, man, man." But akakamatwa, wakamwambia, "But when you going to the next county, man, man, take care, man.
Kwa hivyo hakushikwa.
Man, you've amazed us, man, man."
Okay, tulia na men kwanza. Yaani wale polisi walishtuka ati Mkenya amevalisha nini keg pombe seatbelt, iliwachekesha sana mpaka wakamwachilia.
Yes, keg, pombe, seat belt. Yes. Yani jamaa alishtuka, wakamwachilia huru.
Wololo, wololo. Ati men.
Man.
Muziki.